Alaikum salam.
Pole kwa safari na hongera kwa kufika Ruangwa.
Nashukuru mimi nimefika Ruangwa kwa kumpangilia mipangilio ya usajili. Ndio maana nikafika Ruangwa. Si tuko muda mrefu huku. Niko Lindi, niko Masasi.
Tangu lini?
Nimefika karibuni siku leo inafika karibuni wiki mbili.
Wiki mbili.
Niko katika sehemu mbalimbali. Niko Mtwara, nimekuwa Masasi, nimekuwa Newala, fahamu, nimekuwa Lindi, fahamu. Nilikuwa nimekuja na vijana wangu hawa katika misingi ya usajili. Ndio niliojia huko. Hakuna lingine. Kwa lilivyo leo niko Ruangwa. Najua Ruangwa iko mechi ya Yanga. Wamefika watu wengi sana Yanga Afrika. Na imani wao wamefika kuja kuisupport timu. Pamoja na mengine yaliyofanyika Dar es Salaam, imeharibika mechi zetu nakumbuka tatu. Lakini leo tuko hapa. Ninashukuru, huenda mara nyingine tutakuwa vizuri au tutaendelea vizuri, tutajua baadaye. Lakini kutokana na misingi, kama mimi MZEE Mpili huku nimekuja, watu wasifikirie mimi nimekuja huku ndio nimekuja kushughulika habari ya mpira wa Yanga. Mimi siko huko. Wako watu wenyewe wanaohusika na masuala hayo. Mimi siko katika masuala ya timu. Sipo kabisa. Msiblandi kusema MZEE Mpili kaja huku ndio kaja kutengeneza timu, sijui ushindi. Mimi sipo. Kwa sababu gani? Najitoa, nilikuwa sipo katika timu, niko katika usajili wa kliniki ya kadi. Hata hivyo nawaomba wana Yanga wafike hapa kuja kusajili wanachama. Tukisajili wanachama inamaanisha wachezaji wetu tunawasaidia kimisingi mbalimbali. Fahamu? Wao wapo katika klabu, matumizi makubwa. Sasa wanachama wakitoa misaada yao, mimi naamini wazi kidogo tunawavateki viongozi kuwasaidia. Sababu timu sasa hivi inataka pesa. Ndio maana mimi nachukuliwa natembea mikoa sehemu mbalimbali. Natembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha wanachama wa Yanga wanasajili, na mimi naamini uwazi katika mikoa niliyotembelea wanachama Yanga wanaipenda kwa huku, lakini sio pwani. Pwani wanachama wako fyongo sana. Misingi ya sehemu za Rufiji, sehemu ya kwenda sehemu na kwenda zao Kibiti huko wapi, Dar es Salaam kule wanachama hamna wa Yanga. Lakini mikoani naamini uwazi Yanga wanainua vizuri mno. Tumekuja huku tumefanya kazi nzuri, na hata hivyo nikabahatika tumekuja huku timu inakuja Ruangwa, na si ndio maana tukaja Ruangwa. Sio ndio maana tukaja Ruangwa. Sio kama tumekuja Ruangwa sisi kwa ajili ya timu. Sisi tumekuja kufuata wanachama wa kusajili Yanga Afrika, baadhi ya viongozi na wanachama kuwa kitu kimoja kama walikuwa mwanzo. Najua wewe huwezi kujua ndani ya Yanga. Mimi naujua, sio kama nasema masiala, mimi naujua.
Eh.
Huyu niliyekuwa naye pale alikuwa kadeti Kaunda, yule ni mwenyekiti wa wazee.
Eh. Eh.
Najua, ananijua vizuri, sio kama mimi Yanga siwajui viongozi. Viongozi nawajua, wako viongozi wengine ndani ya Yanga Afrika si watu wa mpira, watu wa maslahi ya mpira, wapate pesa. Mimi nakwambia, mimi nanitana mtu live.
Eh.
Hao ndio wanaipoteza Yanga.
Ah.
Sababu hujui unakaa unasema ndio maana Yanga imepoteza mechi mbili. Hizi mechi sio ilikuwa za kupoteza. Wacha klabu bingwa. Mechi za ligi ilikuwa Yanga sio kupoteza hata moja. Mimi mwenyewe binafsi huyu hapo alinibembeleza Decha. Nimemwambia na Azam tunapiga goli moja. Niko ndani ya klabu makao makuu. Hiyo nikwambie ni live kama mimi MZEE Mpili nilishawaambia.
Eh. Eh.
Tena kairusheni.
Eh.
Nilimwambia tunafungwa goli moja.
Hii mechi ya Al Hilal ya juzi.
Ya Azam, ile acha ya klabu bingwa.
Ah, ile ya Azam. Eh.
Ya Azam mpaka mechi ya jamaa tuliofungwa goli tatu
Eh.
Na Tabora.
niliwaambia na Tabora, niliwaambia tunafungwa magoli ya kuhesabu.
Tabora.
Nilitaja kauli ya magoli ya kuhesabu.
Tabu.
Na kweli tumepigwa magoli ya kuhesabu.
Na
Kiunafiki ndani ya klabu ya Yanga Afrika wako watu wapumbavu katika Yanga.
Mnafanyaje ili kuwaondoa hawa sasa?
Hilo swala linaenda kimipangilio, linaenda taratibu. Fahamu? Hilo swala linaenda kimipangilio, linaenda taratibu. Kwa sababu nikikwambia hivyo, mimi nimefika klabu na nilishawaambia mechi ya Azam tunafungwa. Wapi mimi nilikopitia? Mimi na watu wangu najua nini ninachokifanya na nini napata habari. Naliwaambia tunafungwa goli moja na Azam. Nipeni rusheni tunafanya nini? Kuna jibu lilotokea. Nikamwambia na mechi ya pili tutafungwa magoli ya kuhesabu. Kauli yangu siachi kuongea. Ndio hiyo hiyo, tunapiga magoli ya kuhesabu. Kweli tumepiga magoli ya kuhesabu. Niliwaendea nikawaambia, je, vipi? Umeonaje? Nimeongea uongo? Kuna baadhi ya vijana ofisini waliniambia kweli Jangwani, kweli MZEE Mpili alisema tumepigwa.
Leo vipi leo?
Siwezi kujua.
Hiyo ndio maana nakwambia siwezi kujua.
Ni leo vizuri afadhali.
Kwa sababu gani? Mimi huku nimekuja katika misingi ya usajili,
Kwa usajili, usajili.
Usajili.
si kwa upande wa timu.
Eh.
Timu wanajua wao wenyewe waliorimind katika kauli nilizozitoa mimi, wakaleta upumbavu.
Sawa sawa.
Na hiyo naamini uwazi ningewapiga mechi zote mbili, sisi tulikuwa tunachukua pointi 6. Piga ua. Mimi ni mtu dangerous sana kwa watu wangu. Sisemi maneno ya kubahatisha.
Mtu hatari.
Yule pale mwenyewe ndio shahidi. Namwambiaga mimi mechi napiga kesho na napiga. Hilo ndio hilo nimemaliza.
Inabidi wakusikilize.
Hawataki. Kuna vijana wananisupport. Kuna vijana wengine wanamsema mpaka yule mtu kitu tunachokitaka kwake atekeleze. Kama yule mtu alikuwa atekeleze, sasa utamuelewaje?
Kweli.
Leo yupo kaja na timu. Na kama nakaribiana naye na timu, naambia nilikwambia nini? Upumbavu uliofanya umeona? Ushanyang'anya pointi 6. Wacha ya klabu bingwa ushanyang'anya pointi 6. Unasema je, ungeshinda zote pointi 6? Uko mbali.
Kwa mbali, sahihi.
Basi ndio hiyo nimemaliza.
Haya, asante mzee Mpili.
Asante mzee Mpili.